Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika dawati letu hili hapa ambapo kila siku asubuhi na mapema tunakuwa tunakutana hapa kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Leo Jumapili, mpenzi mtazamaji, tarehe ni 14 mwezi huu hapa wa saba mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu sana hapa katika magazeti yetu mpenzi mtazamaji. Leo Jumapili, basi tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi. Wenyewe Mwananchi wamepambwa na taarifa sio nzuri hapa, wanakuambia kwamba wasio na makazi wanavyolala jijini Dar es Salaam. Anasema kwamba sikuwahi kufikiria, anakuambia na kukosa makazi na kulala nje, lakini imenibidi kutokana na hali, anakuambia iliyonikuta hadi leo hii. Anakuambia na walaani mgambo ndio chanzo cha kuniharibia maisha yangu na kuanza kulala hapa nilipo. Huyu anaitwa Rashida Omari. Wanasema baadhi tu, anakuambia hutoka katika mikoa kutafuta kazi bila mafanikio, wengine maisha hubadilika kutokana na sababu mbalimbali na kuishia mitaani. Wasimulia wanavyoishi, wanakuambia maisha yanavyowasibu, serikali imetoa kauli. Habari hii unaikuta katika ukurasa wa pili mpaka wa tatu katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi, mpenzi mtazamaji. Pia wanakuambia hapa ufaulu kidato cha sita, walioingia na simu wafutiwa mitihani, ukurasa wa 7. Pia habari hiyo unaikuta vizuri hapa. Na wanakuambia wamachinga wanasema simu 2000 wakwama harakati, inakwambia ya daa iko pale pale. Mkuu wa mkoa katika jiji la Dar es Salaam Albert Chalamila akizungumza na wamachinga wanaofanya biashara katika soko la simu 2000 katika jiji la Dar es Salaam siku ya jana. Hapa juu wanakuambia Mbowe ameeleza alivyoasi shule, anakuambia za kata Kilimanjaro, alivyoasisi shule za kata kule Kilimanjaro, ukurasa wa 4. Habari hiyo unaikuta pale. Wanakuambia msisitizo wa dini kuhusu nafasi ya wanaume, ukurasa pia wa 12. Habari hiyo unaikuta hapo vizuri kabisa. Wanasema talaka zinavyoathiri wanawake kumiliki ardhi katika mkoa wa Pwani. Gazeti lako hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwananchi wanakuambia hivyo katika kurasa zao za mbele kabisa. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie gazeti jingine, na tunakutana na gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo kama linavyoonekana hapo mpenzi mtazamaji, Habari Leo wanatuambia kwamba Rais Samia, Katavi imefunguka. Wanasema kwamba asifu mabadiliko, trilioni 1.2 za boresha maisha, anataka ripoti katika malipo serikali za rufaa, mpango agiza uchunguzi wajawazito kutozwa shilingi 50,000. Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza kama unavyoona hapo katika habari picha, akizungumza na wananchi katika wilaya ya Mlele wakati wa ziara yake ya kikazi katika mkoa wa Katavi siku ya jana. Hapa anakuambia wafanyabiashara simu 2000 kupisha karakana jiji la Dar es Salaam. Dr. Mwinyi anasema TanTrade itafiti masoko jumuiya 8 Afrika. Ufaulu juu ya kidato cha sita wasichana wang'ara. Ukurasa wa 3, habari hiyo unaikuta vizuri kabisa katika gazeti lako hili hapa la Habari Leo. Hapa juu anakuambia kwamba Muliro ameeleza kijana alivyotekwa kupolwa milioni 458. Sawa. Pia panakuambia migogoro mirathi ya ardhi inaongoza katika mikoa 7, na wanakuambia hapa makala mnapojadili deni la taifa angalieni miradi. Sawa, Habari Leo wanatuambia hivyo katika kurasa za mbele hapa mpenzi mtazamaji. Na kuambia ufaulu wa kidato hapa wanakuambia Dr. Mwinyi kwamba anasema TanTrade anakuambia itafiti masoko ya jumuiya 8 Afrika. Pia ufaulu juu ya kidato cha sita wasichana wameng'ara. Ukurasa wa nyuma sasa wanatuambia Habari Leo kwamba ni vita ufungaji bora Euro. Sawa. Huyu anaitwa Santauzi anajikubali sana. Ukurasa wa 21 unaikuta habari ya kijana huyu hapa, anakuambia Aziz Ki anakuambia kubeba wapya Yanga.
Sawa, Aziz Ki huyo. Pia hapa anatuambia timu za kimbia maboresho ya kanuni. Simba hawajamaliza kusajili bado. Umeona gazeti lako hili hapa la Habari Leo katika kurasa za mbele na nyuma wanatuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukatafute gazeti jingine, na sasa hivi tunakutana na gazeti hili hapa la michezo na burudani. Gazeti la michezo na burudani hili hapa ni wenyewe ni Mwanaspoti hawa. Mwanaspoti hawa leo hii Jumapili wanasemaje? Leo Jumapili bwana, wanatuambia kwamba hapa kazi ipo. Mo Dewji, GSM waweka mtego. Magoli anakuambia hatujamaliza. Gamondi ametoa misimamo. Ausenzi atuliza pressure Singida. Euro 2024 mwisho wa ubishi. Leo Jumapili ni Spain pamoja na England majira ya saa 4 usiku katika uwanja wa Olympia na kule Ufaransa. Sawa. Feitoto aanza mikwara, anakuambia ni kweli kuna usajili mwingi umefanyika ndani ya timu. Aha. Haya, wanakuambia Kagame Cup kesho Jumatatu ni Coastal Union pamoja na Ali Wadi majira ya saa 10 jioni katika Azam Complex pale. Noela anasema Chama wa kikapu MVP mara 10, usikose hadithi mpya ya laana ya fedha kuanzia kesho Jumatatu katika gazeti lako hili hapa la Mwanaspoti. Mpenzi mtazamaji, Mwanaspoti bwana ndio natukamilishia magazeti yetu leo Jumapili. Magazeti sio mengi kabisa kama unavyojua. Jumapili ni siku fulani hivi short sana ya kimapumziko zaidi. Basi magazeti mimi ndio hayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa leo. Tuko tuna gazeti hili hapa la Mwananchi kama unavyoliona wenyewe katika kurasa zao za mbele kabisa hapa, walikuwa wanatuambia kwamba wasio na makazi wanavyolala chini nje kabisa katika jiji la Dar es Salaam kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, katika habari picha kweli watu wako chini wametandika mikeka tu mifuko na wanalala. Wanasema kwa baadhi yao ni kutoka katika mikoa kutafuta kazi bila mafanikio. Wengine maisha hubadilika kutokana na sababu mbalimbali na kuishi mitaani. Huyu mwingine anasema kwamba kuwahi kufikiria kukosa makazi na kulala nje, lakini anakuambia lawama zote anazitupa kwa migambo. Migambo wa site ndio alisababisha maisha yake kuwa hivyo, mpenzi mtazamaji. Pia ufaulu wa kidato cha sita, wanakuambia walioingia na simu wamefutiwa, wamachinga simu 2000 wamekwama katika karakana pale jijini Dar es Salaam, mpenzi mtazamaji. Wananchi wao walikuwa wanasema hivyo, na tulikuwa pia tuna Habari Leo. Habari Leo na wenyewe walipambwa tu na Rais Samia hapa, ambapo kuna kuambia Katavi ilifunguka. Amesifu mabadiliko ya trilioni 1.2 maboresho maisha. Ametaka ripoti katika malipo hospitali za rufaa. Pia Mpango ameagiza uchunguzi wa wajawazito kutozwa shilingi 50,000. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa leo Jumapili. Mimi sina mengi zaidi mpenzi mtazamaji cha kufanya wewe, kama bado hujafuatilia chaneli yako hii hapa, fanya hivyo kwa neno zuri tu ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, basi tuna limeandikwa fuatilia, walibonyeze tu hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii chaneli. Unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi 11, magazeti yanakuwa yako hewani. Mimi nikutakia asubuhi njema na Jumapili njema. Hii hapa ni Mkatavi TV.